Wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma ina vivutio vingi vya utalii na uwekezaji, hali ambayo inaifanya wilaya hiyo kuwa ni kitovu cha utalii katika mkoa wa Ruvuma. Miongoni mwa vivutio adimu vya utalii katika wilaya hiyo ni uwepo wa Ziwa Nyasa lenye vivutio vya karibu aina zote zikiwemo fukwe za kuvutia, visiwa na samaki wa aina mbalimbali. Moja ya vivutio vinavyoshangaza wengi ni uwepo wa jiwe moja linalotembea kati ya maelfu ya mawe ndani ya bwawa lililopo katika fukwe ya Mapera katika kijiji cha Kiagara, kata ya Kiagara, wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma. Martin Ndomba ni mwongozaji wa watalii wa Ntembo Tours wilayani Nyasa.
Bwawa hili lina kivutio, kuna jiwe moja ambalo ukisimama unakuta ile ziwe kama linazunguka kama dunia inavyozunguka katika muhimili wake. Kwa hivi na hata baadhi ya uoto huu kwa sasa kama mnaangalia unajizungusha. Kwa hivyo ni kivutio pekee katika kata yetu ya Kiagala au kijiji cha Kiagala, eneo la Mpela. Kwa hivi tuna kivutio ambacho cha asili ambacho jiwe moja linazunguka na uoto huu wa asili nao unajizungusha katika muhimili wake. Ni bwawa la asili wa wazee wale ambao vita ile ya pili ya dunia. Wazee, bwawa hili lilikuwa limejaa sana. Lilikuwa limejaa sana, ni bwawa ambalo watu waliofika hapa muda wote walikuwa wanakuta mamba yupo. Na mamba hao wapo wamekuja yani kuja kutokea mara kwa mara kutokana na wananchi kutokutambua, walipoteza vyanzo vya asili kama haya majani mnayoyaona, uoto huu ulikuwa umepotea, na hii miti huu ambayo mnayoona ya asili, vyanzo hivi vyote wananchi walivipoteza. Kwa hiyo ilisababisha kulikausha hili bwawa. Kwa sasa baadaye kuja mheshimiwa injinia mbunge wetu wa sasa Stella Manyanya akaja hapa kutupa elimu na wananchi wakawa wameelewa. Tumeanza kufuga haya majani mnayoona uoto wa asili. Hapa kuna mamba watatu. Kuna mamba watatu ambao wapo hapa, na kuna muda hao mamba wanalishwa. Kuna vyakula vyao, kwa mfano dagaa Nyasa wadogo wadogo wale wanapenda sana wale mamba kuwala, na baadhi ya vitu kama nyama, masalio ya nyama wanakuja kula, hasa hasa mbwa. Nyama ya mbwa ndio ni chakula kikubwa kwa mamba. Kwa hivyo muda wote hapa maji, hasa kufikia mwezi wa 4, bwawa hili lilikuwa tayari lote limeshazingirwa na maji mengi sana. Kwa hivi ni bwawa ambalo tumeliandaa kwenye tours, wageni rasmi tunawapata kama wa kutoka nje za mbali, nje za mikoa, vijiji jirani, tunawaleta hapa kuangalia.
Ya, kweli kweli kweli.
Hivyo hapo.
Unajizungusha dunia kama upande mmoja.